Mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, okay.
Kama vile ambavyo nimekwambia, wimbo huu wa Asante una siku takriban 7 ukiwa umefikisha views takriban milioni 2 ndani ya siku 7 pekee. Miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya wimbo huu ufanye vizuri sasa hivi ni pamoja na challenge ambayo yeye Paul Samuel alijitolea kuifanya.
Yeah.
Sio kwamba alilipwa kama wengine ambavyo huwa wanafanya.
Yeah.
Alijitolea kwa sababu ni kitu ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na pengine ni imeipa sana baraka kutokana na kile ambacho Paul Samuel amekifanya.
Yes. Mm.
Paul, natamani kufahamu wakati unaufanya huu wimbo kama challenge, ulitegemea return yoyote kutoka kwa mtu yoyote?
Yes. Eh. Hapana, yani kiukweli tena ilikuwa Jumapili nimeamka niende kanisani nikasema ngoja niimbe hii nyimbo ni posti kwa sababu ni kitu napenda, najua na watu watabarikiwa kupitia hii.
Yes.
Na namshukuru Mungu, yani nilivyoposti hiyo siku hiyo hiyo meneja Nandy akatutafuta na akasema kuna jambo atafanya. Yeah, Nandy pia akaposti kwenye page yake.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa sababu imeniongezea hatua fulani katika malengo ambayo natarajia. Kuna hatua imeniongezea kiukweli, nashukuru sana.
Yes. Kwa namna moja ama nyingine imekuongezea mashabiki wengi sana hii challenge.
Yes, nashukuru Mungu ni wengi na pia wengi wanasema kupitia mimi nilivyoimba wimbo wao ndo wamepata kuufuatilia, yani kupitia namna nilivyoimba na nimeonyesha kabisa maisha halisi ambayo mimi naonekana na jinsi ninavyoimba.
Wao ndo wameufahamu. Yes.
Kwa nashukuru Mungu imeniongezea platform kubwa. Yes.
Ni kwa namna moja ama nyingine mtu anaweza kusema sasa kama huu wimbo ni wako kwa sababu wewe umeuvaa zaidi.
Nimeufaa zaidi.
Yes.
Nashukuru Mungu, sio mbaya hata kusema, maana mimi imba live kwa hata Nandy najua na bless, hata sio mbaya. Yeah.
Watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii kama fursa.
Okay.
Mojawapo ya mfano tunaweza tukasema watu wametumia kama fursa ni kitendo cha wewe kufanya challenge ya wimbo na kuipost, then ikakuletea faida.
Mm. Mm-hmm.
Kuna pesa ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ma content creators takriban bilioni 2 watengeneza maudhui mitandaoni.
Okay. Sawa.
Kwa namna wewe unavyofanya, unafanya challenge na unaposti, ni miongoni mwa watengeneza maudhui mitandaoni.
Mm. Okay.
Haujafanya namna yoyote na manager wako muone kama mnaweza kupata pesa ili kuongeza kitu?
Si hatujafikiria hivyo. Labda kama ni baadaye, ila hatujafikiria hivyo. Sisi tunachofanya ni kama huduma tu. Yaani nataka huduma yangu afikie watu wengi zaidi.
Yes.
Kwa sijafanya kwa ajili ya malengo na nini wala nini. Yaani kikubwa tu nataka huduma yangu ifike mbali zaidi.
Ifike.
Kwa
Sawa, tumzungumzie Nandy wakati sasa umewasiliana naye au meneja yake amewatafuta kwamba bwana, tumeona challenge yenu tumependezwa nayo, tunatamani tufanye kitu.
okay.
Hali yako ilikuwaje?
Yes.
Ulijisikiaje?
I say, alikuwa nilijisikia vizuri sana kwa sababu Nandy ni msanii mkubwa ambaye amesha prove yeah.
Msanii mkubwa. Yes.
Kwa nijisikia vizuri hata siku ambayo alikuja kunisurprise. Sijisikia raha sana na namshukuru kwa sababu amenitengenezea kakitu, yani watu pia wengi wamenifahamu kupitia yeye na akaunti yangu imekua kidogo kupitia yeye.
Yes. Yes.
Kwa namshukuru sana Mungu, namshukuru pia Nandy.
Yes. Yes.
Yeah.
Wakati sasa umeona posti, yeye ameposti clip yako wewe, ulijisikiaje pia?
Yes. Pia hapo yani kwanza nilikuwa siamini amini, yani niliangalia hadi mara tatu tatu hivi ni kweli nimepostiwa na Nandy. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, nilijisikia vizuri sana, nilimshukuru sana Mungu kwa sababu kupostiwa na Nandy sio kawaida kaka.
Yes.
Yani so from nowhere toko jisikia vizuri sana. Kwa hiyo alithamini nilichokifanya mpaka kuja hapa, ina maana alithamini pia ninachokifanya, ndio.
Yes. Yes. Wakati umewasiliana naye wewe Nandy akasema kwamba anakuja.
Okay.
Kitu cha kwanza cha kumwambia ulimwambia nini?
Kwanza hakuwa anawasiliana na mimi. Yaani mimi alifanya kama kuni surprise.
Yes.
Alikuwa anawasiliana na manager ambaye anisimamia yeye.
Na manager.
Kwa wao mimi niliona tu alivyoandika pale chini alivyo caption pale kwamba atakuja kunikutana mimi soon.
Yeah.
Ila sikujua anakutana mimi lini. Yeah, kwa alini surprise ila nilishukuru kwa sababu sikuwa nawasiliana naye mimi.
Yes.
Hata kipindi anafika ndo namuona alishtuka kidogo. Huyu ndo Nandy mwenyewe.
Yes.
Yeah.
Ulijisikiaje wakati umemwona sasa amefika hapa stand na hajatafuta, yani hajasema kwamba tukutane sehemu fulani, amekutafuta eneo lako la kazi kabisa?
Yeah. Oh. Yani hiyo nilijisikia raha. Yani ameniheshimu sana. Maana hajataka labda tumfuate hoteli fulani au sehemu fulani yenye hadhi.
Yes.
Amekuja mazingira haya ambayo mimi nafanyia kazi, nafanyia huduma.
Yes.
Kwa hiyo nilishukuru sana nani ni yani nimejisikia vizuri kwa sababu sijui nisemeje, ila ni sijui nielezeje, ila ni vizuri sana.
Umejisikia vizuri sana. Yes. Ya, miongoni mwa vitu ambavyo kwenye ile clip yake wakati amekufuata wewe Nandy alivizungumza, mojawapo ni kukusapoti.
Yes. Yeah.
Ni support hipi hasa wewe ulikuwa unahitaji ambayo yeye kwa namna moja ama nyingine amejaribu kuitimiza?
Yeah, kipindi nawasiliana na meneja yangu mimi niliwahi kumwambia kwamba mimi nahitaji kuwa na Duka, yani duka la vifaa vya simu na simu zenyewe, vifaa ni kama memory card, cover, earphone, yani vitu kama hivyo.
Yes. Yes, makava, chaji.
Kwa hiyo alisema atafanya kwa kidogo alichojaliwa, atafanya kwa nafasi aliyojaliwa.
Uwezo wake. Yes.
Pia nashukuru alifanya kweli, alitimiza kwa nafasi aliyojaliwa. Namshukuru Mungu itanisogeza hata kama sikuwa na lengo, yani haijafikia ambapo nilikuwa nataka, ila itapush kidogo.
Hajafikia, yes.
Yes.
Pengine mtu anakutazama sasa hivi kupitia Cawabe Media.
Ndio.
Sisi tunatamani na sisi tukusupport, lakini support yetu kwa sababu tunawafikia watu.
Okay.
Pengine mtu akitaka labda kukuchangia chochote kitu, mawasiliano yako au mawasiliano ya manager unaweza kataja pia, mtu anaweza kafanya chochote.
Okay. Ya, mawasiliano yangu ni anaweza kanipata kwa WhatsApp. Namba yangu ni hiyo WhatsApp na kawaida ni 07 59 87 31 97.
Yes. Yes, unaweza kurudia tena.
Ya 07 59 87 31 97.
Yes. Yes.
Unaweza kunipigia kawaida, pia unaweza kunipata WhatsApp, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii napatikana kwa jina la Paul Samuel.
Paul Samuel.
Ila kitaka pia kuwasiliana na meneja yangu, namba zipo kwenye bio pale. Kwenye Instagram atazipata, kwenye TikTok pia atazipata.
Instagram ya Paul Samuel.
Juu kabisa kwenye bio atazipata namba za meneja.
Yes.
Yes.
Yeah, Nandy yeye alikusupport kwa upande wake kwa kiasi chake.
Yes.
Alikusupport tunaweza tukasema kwa kiasi gani?
Sasa alisema ni alisupport kwa kiasi cha milioni 2.
Milioni 2.
Ya, yani ni kubwa sana kwa ulimwengu wa kiroho, yani kubwa sana hiyo.
Yes. Yes.
Kwa
Malengo ni yapi sasa mara baada ya kupata hiko kiasi kidogo?
ya malengo ni yale yale kwamba mimi nafanya mziki, ila sio kwamba mziki hautaniingizia kipato cha kula kila siku.
Yes.
Sababu nataka niende hatua kubwa, sio niimbe tu stendi. Nataka nirekodi nyimbo zangu, niitwe kwenye matamasha makubwa, ma stage makubwa.
Yes.
Hasa hiyo sio kwamba utafanya kila siku. Kwa nikiwa na duka la hivyo vifaa na simu, naweza kupata kipato cha kila siku.
Yes.
Kwa malengo yako pale pale, ile hela nitaizalisha na itazaa zaidi kutengeneza kitu kikubwa ambacho kitanifanya niwe napata kipato cha kila siku.
Yes.
Wakati huo nafanya mziki, kumtumikia Mungu lazima niendelee.
Yes.
Kwa niko na project yangu ya kurekodi ya, na niko na nyimbo yangu kama watumishi waniona wa Tanzania na watu wote. Niko na nyimbo yangu Jumapili itatoka video na audio. Ya kwa
Kwa maana hiyo rasmi sasa tunamtegemea Paul atakuwa na nyimbo zake rasmi tofauti na kuimba nyimbo za watu.
yaani wategemee hivyo, kwa sababu ya nilikuwa naimba cover zile watu wanipokee wajue nini nacho, ila support yao kunifuatilia ndio wamefanya mimi niwe kwenye viwango vingine vikubwa.
Yes.
Kwa niko nishaanza kurekodi na nyimbo yangu tayari. Sio hiyo tu, zitakuja nyingi na nyingi kadri ya Mungu atakavyonijalia.
Yes.
Ya kwa wajiandae kunipokea tu vizuri kama ambavyo wanisupport, wazidi kunisupport na Mungu atawabariki sana.
Wazidi kusupport. Mimi natamani siku ambayo utafanikisha, Mwenyezi Mungu akikubariki kufungua duka lako la vifaa vya simu, natamani umwalike Nandy anunue hata cover la simu, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekusupport kwa namna moja ama nyingine.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yaani lazima aje abariki kwa sababu yeye ndo ameanzisha huo mtaji, hata kama kuna wengine watasupport wataongezea, yeye ndo mwanzilishi ya.
Yes, yeah.
Kwa lazima nitamtafuta tu aje a bless.
Sawa Paul, una kipaji kikubwa sana cha muziki.
Asante sana.
Pengine nje na support ambayo Nandy ameitoa ya kifedha, tunaweza tukategemea project yote kati yako wewe na yeye, kwa sababu wewe una kipaji na yeye ana kipaji.
Ndio. Tuseme Mungu ndo anayejua. Kwa hatujui sisi kwa sababu sisi tunaona leo tu. Ila Mungu anaye ajuae sirini. Huenda labda kwa sababu ameshaona uwezo wangu na ameona kuna kitu ninacho.
Yes.
Ya, huenda tukafanya kitu. Ndio.
Lakini wewe matamanio yako ni yapi kuhusiana na yeye kufanya naye muziki?
Ya, mimi ni matamanio yangu kufanya naye kwa sababu yule ni dada mzuri sana. Anaimba Bongo Flava lakini pia anamjua Yesu, anamjua Mungu, anaweza kuimba gospel, anaweza kufanya na kitu kikitembea.
Yes, ana uwezo mkubwa wa kuimba nyimbo.
Ya, namshukuru Mungu.
Yes.
Yes.
Tofauti na Nandy ambaye pengine labda tunaweza tukategemea chochote kinaweza kutokea, ni wasanii gani wengine wakubwa ambao unawatamani sana siku moja ukushike mkono kwa kufanya nao walau hata project moja?
Ndio. Sasa hapo kiukweli mimi naweza kusema hivi, yoyote ambaye atatamani kufanya na mimi kazi, yaani yoyote, kwa sababu wote wanamtumikia Mungu, wote wanaimba, ya, kwa yoyote atakayebarikiwa, ya, siwezi kusema mtu fulani inakuwa sio njema.
Yes.
Ya, yoyote tu atakayebarikiwa au atakayeona na kitu anaweza tukafanya, ni bless inakuwa.
Yes. Wewe kama wewe hauna msanii yoyote ambaye wewe unatamani kufanya naye?
Sijafikiria hivyo.
Hujafikiria?
Ya, ila atakaye kuja yote kama nilivyokuambia itakuwa nzuri pia.
Yes. Itakuwa vizuri sana.
Kwa sababu ni itatufikisha tu sehemu, unajua.
Yes.
Yes.
Sawa po. Nje ya muziki ambao unategemea kuuachia Jumapili hii, pengine mimi natamani kufahamu ni wimbo ambao uliuandika muda gani, ukarekodi muda gani, ukashoot muda gani?
Yeah. Ni tangu yani mpaka uanze kuandaliwa hadi sasa hivi ni kama wiki mbili tatu hivi.
Wiki mbili tatu. Yes. Na ndani una Yes.
Yeah, tumemaliza kushuti juzi kati hapo. Yeah, kwa namshukuru Mungu kwa hilo pia.
Yes. Una nyimbo ngapi ndani ambazo unategemea kuzitoa?
Kwa sasa ni huo mmoja, ila kuna mwingine ambaye bado uko studio unafanywa mixing na nini.
Yes.
Yeah, kwa nao pia utakuja soon.
Ni wimbo ambao hujatoka. Pengine tunaweza tukaupata kama exclusive.
Hapana, hiyo labda mtakutana hizo post tunaanza kupromote.
Yes.
Yeah, ila Jumapili sio mbali, kesho kutwa tu.
Kesho kutwa ndio.
Wimbo utapatikana, watu wataupata kwenye digital platform zote.
Platform zote.
Yeah, na I wish utawabariki kwa sababu ni wimbo ambao unazungumzia maisha halisi, wimbo ambao unakutia moyo.
Hai. Yes.
Yeah, I wish watu wataupenda na watabarikiwa pia.
Yes. Pengine kwenye platform zote, watu wa sasa Jumapili hiyo unaweza kuwapa watu exclusive sasa kwamba kwenye platform zote hizo mimi nitakuwa napatikana kwa jina fulani fulani ili wa attention kufuatilia wimbo wako.
Okay. Yaani mtu hiyo Jumapili tu akae online, nitakiwa akisearch tu Paul Samuel.
Paul Samuel.
Ataupata wimbo unaitwa Sitabaki hivi.
Sitabaki hivi.
Yaani sitabaki hivi hivi. Kuna sehemu tafika.
Yes. Yes.
Yeah, kwa ataupata na naamini utawabariki sana. Yeah.
Sawa Paul, na mimi nashukuru kwa muda wako na nimependa umechangamka au hauko kinyonge.
Sasa mimi nashukuru sana. Yeah. Yeah, still Ruma.
Na yes. Na una kipaji kikubwa sana. Na sasa kabla hatujaondoka tunatamani tusikie zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo wewe unaimba.
Yeah.
Nje ya wimbo wa Nandy, ni wimbo gani mwingine ambao wewe unaupenda sana kuuimba au hata ukiwa nyumbani unapenda sana kuusikiliza?
Oh. Yaani kiufupi tu nyimbo ambazo napenda kuzisikiliza, nyimbo ambazo zinanitia moyo, nyimbo ambazo zinanipa namna fulani ya kufikiria kwamba hapa naweza kupita, hapa naweza kuvuka.
Yes. Yes.
Ndio maana hata wimbo wa Dada Rehema niloimbaga ni ule haya ni maombi yangu kwako, yaani unanitia moyo kwamba wanaonipenda na wao wapende pia, kwa sababu wana support tunachofanya.
Yes.
Kwa nyimbo ambazo zinanitia moyo, zinanifariji, napenda sana nyimbo kama hizo.
Sawa Paul, una instrument hapo yoyote ya wimbo ambao wewe unaupenda, pengine uiplay hapo, uimbe walau kidogo, mashabiki zako waendelee kupata ladha na kile ambacho wewe unakifanya.
Yeah. Yeah, instrument ni nyingi sana kaka. Ngoja tujaribu hapa.
Yes.
Okay.
Mtazamaji wa Cawabe Media, tulikuwa na Paul Samuel, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, wana vipaji vikubwa sana. Jumapili anategemea kuachia wimbo wake rasmi ambao unaenda kwa jina la Sitabaki Hivi.
Yeah.
Kwenye digital platform zote ukipita ukiandika tu Paul Samuel unampata, lakini pia ametaja namba zake za simu. Kama una chochote, una mawazo, una mchango, unaweza kumchangia. Lakini ukipita pale Instagram, kwenye mtandao wake wa Instagram kama Paul Samuel, utaona pale kwenye bio kuna namba za simu, ni namba za meneja wake, unaweza ukawasiliana yake. Tunaisubiri Sitabaki Hivi ambayo inatoka Jumatatu, lakini kabla tujaondoka maeneo haya ya stendi ya Magufuli ya daladala, tunatamani tusikie kwa uchache wimbo ambao yeye anapenda kuusikiliza na kuuimba.
Yeah. Yeah.
Tupigie po.
Nitafanya mashup kwa sababu ni nyimbo nyingi napenda kuziimba.
Yes.
Kwa nitafanya mashup kwenye beat moja, nitapiga nyimbo kadhaa.
Sawa, hamna shida.
Yes. Okay.
Steve on the beat.
Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa ni simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Yeah. Mungu, ninakushukuru sana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia Ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda nitawa hivyo hivyo. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu nimempenda nitawa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huu, yeah. Sijawahi ona upendo kama huu, ananana. Sijawahi ona upendo kama huu, ona, sijawahi ona upendo kama huu. Upendo haupo katika maneno, hauonekani kwenye raha, ukijishika wakati wa shida. Ay, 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 yes. Thank you Jesus. Yeah. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu, nikupe jina gani? Kwani kila la kheri upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu, uje nikupe jina gani? Kwani kila la kheri upekee wako. Na, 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 na. Ameniona, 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 hey. Ameniona, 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 ameniona.